Yakachanganyikana na mimea ya ardhini, lakini kwa kipindi kifupi tu, fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, yakawa ni mabua yanapeperushwa na upepo. Mfano huu una hikma kubwa sana. Kwanza kuonyesha ufupi wa maisha ya duniani, sawa sawa na mimea iliyostawi kwa muda mfupi, basi ikageuka kuwa ni mabua, upepo unaweza kupeperusha. Haya ndio maisha ya duniani. Sasa kwa kuwa nimepewa dakika 5, nasema hivi, suala la kuoa na kuolewa mapema ni la msingi sana katika Uislamu, sana, na hasa kwa mtoto wa kike. Tunahimiza watoto wa kiume waoe mapema, kwa sababu mtoto wa kike hawezi kwenda kuomba ndoa. Ina maana kwamba wale wa kike wataolewa mapema. Sasa la msingi ni kwamba hapa kuna wazee naona nyuso zao, na vijana wengi washakuwa ni baligh, wasindikizeni mapema huko, kwa sababu msipowapeleka si kwamba hawayajui mambo hayo, wanayajua sana. Sasa bora muwaharakishe katika halali badala ya kuwaacha waendelee na haramu. Allahumma salli ala Muhammad. Kuendelea kusema kijana wangu bado mdogo, anakucheka, kisha unasahau na wewe ulipokuwa na umri ule ulikuwa vipi. Hili ndio tatizo la kwa mtoto wa kike. Ni kama nyanya tu, ikishaiva ikicheleweshwa inaoza. Kwa hivyo ikishaiva ikapendeza, kinachotakiwa sasa ile nyanya iingie jikoni, itumike kwa njia ya halali. Na wale ambao wakija kuposwa wanasema bado bado, huchelewa mpaka wakafikia mahali fa asbaha hashiman tadhruhu, mara moja tu anabadilika, alafu sasa inakuwa hakuna ambaye anamtembelea, hata mdudu hamtembelei. Wakati ule atakayekuja ndiyo huyo huyo, bila kuchagua kwamba anafaa au hafai. Kwa hivyo ndugu zangu, tusichelewe kuyafanya hayo, tuhakikishe watoto kama hakuna kikwazo cha ilmu waoe na kuolewa mapema. Hivi ndivyo Mtume alivyoagiza kuwalinda na haramu. Lakini la mwisho, kwa dakika chache nilizopewa, ndugu zangu wanaume pia msichelewe kuoa. Dunia tunaoishi sasa hivi, dunia ya wale kuku ambao unaweza ukala na mfupa wake, ni dunia mbaya sana. Unaweza ukachelewa. Hata wacheza mpira siku hizi akifikia umri fulani anaitwa mzee, sasa hafai kucheza mpira, sio? Miaka 30 na tu unasema astaafu huyu, kishachoka. Maana yake ni kwamba viungo vinachoka. Nadhani tunaelewana, viungo vyote. Sasa wewe ukishaanza kuchoka viungo kisha ndo unataka kuvitumia, utakuwa umechelewa. Na siku hizi watu wanachoka mapema. Kwa hivyo usichelewe, ikawa kama vile umeoa uzeeni, miaka 30 na tayari umechelewa. Kwa hiyo ndugu zangu, nikomee hapa kwa dakika chache hizi nilizopewa. Mimi pia naungana na ndugu yangu Sheikh Maulid kumpongeza mwenzetu Abbasi na kumpongeza mzee wetu vile vile kwa kuwaozesha vijana wao. Mwenyezi Mungu alete undugu baina ya familia mbili hizi, lakini vile vile awaruzuku watoto wengi wengi, kwa sababu Mtume anasema atajifaharisha na watoto au umma wake siku ya Kiyama. Masala ya kusema mimi wawili tu watatu yamepitwa na wakati. Huo ni upepo wa kimagharibi umevuma ukafika huku kwetu. Mtume anasema tuzae sana, na yeye atajifaharisha siku ya Kiyama hata kwa mimba iliyotoka kabla ya muda wake. Mtume anasema atajifaharisha kwayo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.